Tunakuletea matukio yote ya kimichezo.
You must mpaka kwenye tawi langu iko nini, ndio hivyo hivyo. Hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi.
Wewe nani uwe na heshima bwana. Sawa, uwe na
Yote kwa yote tuseme tu hivyo, utaelewa tu taratibu, lakini kwa ujumla mechi ya leo ni mzigo ulikuwa mkubwa, meli imeelemewa, imezama.
Yote haya ni hapa hapa AtherTV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Mpaka ule msimu wa mwisho kabisa kukamilisha miaka 10 Young Africans, ule msimu wa mwisho watakuwa kila mwezi wanachukua milioni 380.
80. Lakini pia la kuongezea hapo, kama Yanga watamaliza ndani ya top 2, wao watapatiwa bonus nafasi mbili za juu watapatiwa bilioni 3.
Nafasi mbili za juu.
George upo?
Bilioni 3.
Mbona mkule anacheka kitajiri kweli.
Kwani zinamhusu hizi pesa?
Sijajua mtu ambaye mwenye pesa anavyocheka.
Unaangalia hiyo pesa, sijui coach wewe unasemaje? Unajua Yanga Afrika wamepita katika kipindi kigumu sana, na si Yanga tu, timu nyingi sana zimepita. Najua timu nyingi sana zitamani kupata deal la design kama hili.
Dili la aina hii. Bana, Waswahili wanasema mipango sio matumizi.
Mipango sio matumizi.
Sio matumizi. Sasa pale unapokuwa na fedha ukijumuisha mipango ndio yanapokuja matumizi. Sio, unaelewa? Kwa fedha zishapatikana ama zinakwenda kupatikana. Umpangie mtu jinsi ya kutumia fedha zake, sio? Lakini kikubwa ni kuipeleka katika maendeleo ya klabu, sio?
Kabisa kabisa. Kocha Mbangilo, unasemaje juu ya dili hili nono ambalo Young Africans wamelipata?
Kwa pongezi kwao. Na hiyo inaonyesha taswira kwa Yanga wanataka kuelekea wapi. Nafikiri haijaisha hata wiki tangu ule mkutano wa kupitisha, yes, wa mabadiliko.
Yeah, ni wiki moja sasa tuseme.
Na nafikiri huko ndipo wanapoelekea. Na klabu kama klabu inakuwa lazima kuwe na vyanzo vingi sana vya mapato. Tunataka hivi vilabu vijiendeshe kisasa zaidi. Kujiendesha kisasa lazima unahitaji mapato kweli kweli, unahitaji pesa ya kutosha kwa sababu tutaondoka huko. Yani inatakiwa ifike mahala, kwa mfano kwenye mishahara, kwenye bonus za wachezaji inakuwa ni kama vile history, yani inakuwa ni kitu ambacho ni kawaida mno. Kwanza kitakiwa hata kuongelewa, yani hutakiwi kuongelea kuhusu hiyo.
Yes.
Then inabidi kwenye miundombinu, viwanja vya mazoezi, gyms, sijui hostel, sijui nini, vitu vyote hivyo. Na hii watu wakisema Yanga mara nyingi nafikiri tumeshakuwa na ugonjwa huo. Ukisema Yanga tunasema ile Yanga first team, lakini tunaposema Yanga Sports Club, yani hii ni taasisi yote. Maanake kuna Yanga first team, kuna under 20, under 17, timu ya wanawake, sijui hivyo vitu vyote hivyo. Kwa ni sehemu zote hizo za kuboreshwa, lazima uangalie sehemu zote. Kuna muhtasari hapo umesoma, kuna klabu bingwa, baadaye timu ya wanawake inabidi icheze klabu bingwa pia, inatakiwa ishiriki mashindano.
Yeah. Yes.
Lazima pia Yanga anatoa education kwa ajili ya watu, labda huyu tunataka kumtrain si wenyewe, baadaye aje kuwa kocha, aje kuwa nini. Kwa kuna vitu vingi sana ambavyo klabu kama klabu iwe kubwa. Tuondoke kwenye lile klabu kongwe, tuwe kwenye klabu kubwa, kwa sababu katika hivi vilabu vyetu viwili Simba na Yanga, yes, tutabishana sana hapa, vilabu vikubwa vina nini? Vina nini ambavyo tutasema vinaenda sambamba na ukubwa wao?
Yeah.
Yani hapo ndo inapokuwa kitendawili. Kwa mwisho wa siku tunabaki kusema vilabu vikongwe. Kwa hiyo Yanga iondoke kwenye kuitwa klabu kongwe, iende kuitwa klabu, yani ikiitwa klabu kubwa ishabiriane na vile vitu ambavyo vipo, kwamba yani mtu hata akija kutoka nje ni kama vile nafika mahala ni kwamba ukiambiwa unaenda kwenye klabu ya Yanga ni kama vile tunasema kwenye makumbusho, yani sehemu museum, yani mtu unaenda unaona
Yeah.
Na hii huwa inaanza hata kwa wachezaji wapya wa kigeni ambao wanakuja.
vile vikombe vizuri. Yes, yes.
Yeah.
Anafika airport, anapokelewa na watu, maelfu ya watu.
Anakuja anafika.
Yale mapokezi tu yanaanza kumpa taswira kidogo.
Anapelekwa makao makuu ya klabu, anaanza vipi taratibu, anapelekwa kiwanja cha mazoezi, hey, ndo hiki.
That's it. Yeah, I say.
Ndio.
Yeah.
Inakuwa hivyo kwa ukubwa huo unaozungumzia ndo huo.
Yes. Kwa yes, ndo huo unaozungumza.
Yeah.
Kwa vitu kama hivyo haviwezi kuja tu eti hivi hivi tu kimazingaombwe. Ndo mambo kama haya, kama dili hili walioingia kiasi kubwa sana cha pesa. Na kwa Azam nafikiri jinsi ilivyo ni nationwide, na hata barani Afrika unaona inavyozidi. Mimi kuna Nafikiri kuna rafiki yangu mmoja ninaye Twitter anaitwa Salim Masudi, anaziangalia hizi mechi, yuko Uingereza lakini anaangaliaga mpaka mechi za Vodacom Premier League kwa sababu kwa msaada wa Azam.
Yeah. Yes.
Kwa imagine kwamba mazoezi ya Yanga yanakuwa broadcasted kama hivyo.
Yes.
Kwa Yanga mtu yuko ng'ambo huko anaona kila kitu kinachotokea, kwa sababu mara nyingi ukitaka kuona kitu cha Yanga utaangalia kwenye match days tu, zile
Anaifuatilia.
Yeah.
mechi tu. Je, wakiwa mazoezini kama wanaandaa vitu vingine, documentaries nini, yani vitu vingi ambavyo vitakuwa sasa Yanga inakata mawimbi duniani kiujumla.
Yeah.
Kufanya hivyo faida yake ni nini? Faida yake ni kwamba unavutia sponsorship za kutosha. Watu wanakuja yani haitokuwa tu imebaki tu ile moja. Mwingine labda kwa mfano, mwingine anaweza akadhamini tu labda jezi za mazoezi. Mwingine labda anaweza baadaye labda anakuwa na viwanja vyao vya mazoezi. Mwingine anasema nataka katika yale mabango ya pembeni mimi nidhamini.
Niweke kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hii itawaletea vitu vingi sana Young Africans.
Mwingine ana kwa that's it. Yani kama ukitaka kuwa ukubwa, ukubwa ndo maana yake huo kwamba unatakiwa uwe bidhaa kweli kweli, yani adimu. Kila mtu akisema ni inajiuza. Yani utakiwi sasa hivi kunyanyua simu na kusema unajua sisi tuna hiki. Wewe unatakiwa unapokea simu. Jamani tunataka kufanya hiki na hiki kwenu. Unataka kufanya hiki na hiki kwenu. Yani anatakiwa sasa hivi aje mfikiri, yani yeye anapokea simu tu.
Yeah.
Yani tunafanya hivi.
Nafikiri hii ni standard ambayo tayari imeshawekwa, na mimi binafsi nipeleke pongezi kubwa sana kwa Azam TV. Ndio standard ambayo wanaitengeneza katika soka letu, kutuonyesha kwamba mpira ni fedha, mpira ni uwekezaji mkubwa, na vilabu hivi vikubwa viwili Simba na Yanga vina fursa nyingi sana za kuweza kujiendesha, yani kimapato.
Sana sana.
Hizo ni haki tu za matangazo. Hebu imagine leo Yanga kaingia mkataba huu, sio? Ni Yanga TV peke yake, lakini kuna fedha za udhamini wa ligi kuu
Yes.
Ndio.
ambazo watazipata pia msimu ujao.
Yeah.
Unapata huku na huku.
Yeah.
Swali kubwa ambalo liko sasa hivi mtaani kiuhalisia ni mazoea, ni utamaduni na uhalisia wa Tanzania.
Utamaduni.
Mikataba mikubwa huwa inaingiliwa, huwa inavihusu vilabu hivi viwili.
Kurwa na Doto.
Yaani Simba na Yanga. Huwezi ukawaacha Kurwa na Doto.
Hawa Kurwa na Doto huwezi kuwaacha.
Sasa watu mikubwa.
Na kumekuwa na mijadala mikubwa sana kwenye mitandao.
Kwani vipi? Kwani Simba vipi?
Kwani Simba vipi?
Kwa nini tusi mara nyingi huwa tunapenda kunormalize the abnormal, vitu ambavyo sio vya kawaida tunapenda kuvifanya viwe vya
Sio kawaida. Vile vya kawaida.
Vile vya kawaida.
kawaida. Yani kwamba tunataka kufanya kwamba ni lazima. Ngoja sasa.
Nisikilize.
Hata subiri sasa.
Mimi nimeanza hivi. Huu umekuwa ni utamaduni na unafuatwa mpaka na makampuni. Umeelewa? Sijui kampuni ya kinywaji inaingia kote.
Kwa yes.
Ya michezo ya kubahatisha inaingia kote.
Mimi ya hoja yangu ni kwamba kwa nini tusiamini ni Yanga wenyewe?
Ndio walio struggle kuweza kupata hii deal.
That's it, yes. Inawezekana Yanga wenyewe wamewashawishi Azam wakapata ili dili.
Ina maana
Scenario zipo nyingi. Inawezekana pia lilipelekwa upande wa pili Simba, pengine wakaona pengine
pengine
Sasa
bado halitoshi, pengine labda
wakaona pesa
kwa sababu Yanga ndo wamesaini hilo dili, ndo wamepata hilo dili.
fedha hazitoshi.
Inatulazimu sisi tuamini kwamba ni Yanga wenyewe wamejipapatua, wamejua engo zao wenyewe, wakapata hili dili.
Kuna nini? Okay, lakini tafsiri yake ni nini? Kwa sababu ukijaribu kuangalia haya mabilioni kwa takriban miaka 10 tu, Young Africans watavuna kiasi cha bilioni
Yeah.
Nukta nane.
34.8 miaka 10.
10.
Na pale Simba ukijaribu kuangalia wakati wanaenda kwenye mabadiliko na mwekezaji ambaye ameingia yupo pale, yeye ametupa kama bilioni 20, lakini
Hazijatupwa bado. Zipo.
kaziwekeza katika klabu ya Simba, si ndio?
Bado lakini.
Bado.
Bado na hajazipeleka bilioni 20 ambazo ukijaribu kuangalia sio kwamba kwa mkataba wa muda fulani, yeye amewekeza zile pesa pale kwa kipindi hicho.
Iko hivi. Nimekuelewa. Yaani unachojaribu kusema ni hivi.
Umenielewa?
Mkataba wa Yanga TV thamani yake ni bilioni 34.8, lakini thamani ya hisa 49% za Simba
34 za Simba.
ni bilioni 20. Ndio unataka kwenda hapo.
Kwa hiyo ni zaidi ya thamani ya hisa hizo 49 za Simba.
Yaani ni hesabu tu.
Ya, kuna utofauti lakini. Utofauti ni kwamba Yanga wapewi kwa mkupuo. Wanapewa kwa installments. Si ndio? Hakuna sehemu ambayo Tido amesema tunapelekwa kwa installment.
Azipelekwe zote hizo.
Kwa Simba kule inapelekwa kwa mkupuo.
Kwa Simba inabidi ipelekwe yote kwa pamoja. Yani kuweka bilioni 34.8 kwa mkupuo, it's not a joke. Lazima zinawekwa kwa
Ni mwezi hadi mwezi.
Ukute nako zimeshawekwa.
Ni sawa sawa ujue mkule. Mfano rahisi. Ahmed anadai mimi 20,000. Wewe unadai mimi 30,000. Wewe umekubali mimi ninakulipa 2,000. Kuna unafuu ujue mimi ninakulipa 2,000. Lakini huyu anataka nimlipe yote 20,000 kwa pamoja.
Ambaye anasubiria mpaka utakapoipata.